Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Unapoona umeota ndoto hizi 8, jua utadhalilika, so muda mrefu. Unachotakiwa ni kutopuuza. Kuna watu wengi wameanza kuaibika, wamekosa thamani, wameanza kupuuzwa, lakini pia mambo yao yameanza kuharibika, hususan pale walipoweza kuota ndoto hizi. Ndoto hizi 5 si za kufumbia macho. Unachotakiwa unapomaliza zinakanseliwa haraka sana ili Mungu akutetee. Ndoto ya kwanza ni ndoto unavua nguo ndani ya ofisi au ndani ya nyumba, alafu unakimbia uchi barabarani. Hiyo ina maana gani? Kuvua nguo huwa ni ishara ya uwazi, utupu, kukosa thamani, kukosa furaha, lakini pia kukosa ulinzi, lakini pia kutengeneza aibu. Lakini kukimbia barabarani uchi ina maana ni ishara ya aibu, kujitangaza, kuwa na kampani isiyo na watu sahihi, lakini kufanya mambo ambayo hayampi Mungu utukufu. Kwa hiyo Mungu anaweza akuache ili maisha yako yaharibike na iwe ni aibu kwako. Ndoto ya pili ni ndoto ukiota unadhalilishwa na kuvuliwa viatu mbele za watu na kutembea peku. Kuota unadhalilishwa, unavuliwa viatu, ina maana kuvuliwa viatu ni kupoteza utukufu, heshima, uwepo wa Mungu, lakini pia na nguvu za kimungu kwenye maisha yako. Kutembea peku ni ishara ya kukosa usalama, kukosa ulinzi, magonjwa, mashambulizi, lakini pia aibu na ile hali ya kukosa heshima. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto ya kuvaa nguo ya ndani kichwani. Je, ulishawahi kuona nguo ya ndani umeivaa kichwani? Hii ina maana gani? Ni ishara ya kujidhalilisha, ina maana kupoteza ile hadhi yako, lakini pia kuonekana kituko na ile hali ya kuchanganyikiwa. Ina maana uwepo wa Mungu ndio utaweza kusaidia ili uweze kurudi kwenye hali yako, ila adui anachokuwa anataka kukuchanganya akili na kukuvuruga ili ukose mwelekeo kabisa. Lakini ndoto ya nne ni mwanaume kuota umeota matiti au upo unanyonyesha. Ndoto ya mwanaume na unaota matiti na unanyonyesha huwa ni ishara ya dharau, ishara ya kushuka thamani, ishara ya kuaibika, ishara ya adui kukutumia kukuharibia maisha, lakini pia ishara ya kukosa thamani na mwelekeo kwenye maisha. Na maana adui anachokifanya ni kwamba kukushusha cheo, kukushusha hadhi, kukushusha thamani, kuvuruga mahusiano, kuharibu ndoa, kama ni uchumba kuharibika, au hata kama hujaoa basi kukosa mtu sahihi wa kumpata, wa kuweza kuonana naye. Lakini ndoto ya tano, unaota umevaa ndala au viatu tofauti au miguu umepishanisha. Ulishawahi kuona ndala au viatu umevaa rangi tofauti? Au ulishawahi kuona viatu umepishanisha kwamba cha mguu wa kushoto umekivalia mguu wa kulia? Hiyo yote ni ishara ya kuchanganyikiwa, ishara ya kuvurugwa, ishara ya kupoteza hatima, mwelekeo, lakini pia ishara ya kukosa nguvu ya maamuzi na kukosa umakini. Ina maana pale Mungu unakuwa umemweka mbali, ina maana Mungu anachokuwa anakuhitaji umweke karibu ili aweze kukulinda na kukutetea. Lakini ndoto ya sita ni ndoto umevua shati au umevaa shati kinyume na jinsi inavyovaliwa. Mfano, ulishawahi kuona umevaa shati nje ndani au umevaa t-shirt nje ndani? Hii ni ishara ya kuvurugwa, kukosa thamani, kukosa mwelekeo, lakini pia kukosa nguvu ya maamuzi na umakini. Lakini pia Mungu anakuonesha kwamba hali uliopo ni hali ambayo umekosa nguvu ya maamuzi, umeshindwa kuamua juu ya jambo fulani, lakini pia umepata ushauri ambao si sahihi, au upo na watu ambao ni wa karibu yako, huenda wanakushauri, lakini ushauri wanaokupa si sahihi na si mzuri. Kwa lazima uchunguze watu ulionao karibu, lakini vitu pia unavyofanya ambavyo havimpi Mungu utukufu. Lakini saba ni unashangaa unahutubia umati na upo uchi. Ushawahi kujiona upo mbele ya kadamnasi, labda ni kama mbunge unahutubia au ni rais unahutubia au ni mtu tu au upo kanisani unafundisha lakini upo uchi?
Hiyo ni ishara mbaya ya kupoteza ile nafasi, kupoteza ile cheo, kupoteza kile kibali, kupoteza ile neema, lakini pia kuharibiwa kabisa kwenye maisha. Kumbuka shetani yeye huwa hahitaji upige hatua, ufanikiwe, uwe mbali. Yeye ana uwezo wa kuona wivu hata kwa kitu kidogo. Kwa hiyo sasa unachotakiwa unapoona hizi ndoto, chukua hatua stahiki, wala usikubali kuendelea kuteseka. Kumbuka mapambano utakayoyaweka ili Mungu akutetee, ndipo atakutetea na atakuweka salama. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.